Naam, mtazamaji wa Ayoma Media, ukiachana na ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la mapinduzi kule visiwani Zanzibar, draw ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation, kwa maana kwamba FA kuchezeshwa hii leo, lakini pia mwendelezo wa ligi ya NBC kuanzia leo na kuendelea. Twende tukaiangazie michuano ya CHAN. Tunafahamu haya ni mashindano ambayo yanahusisha wachezaji wa ndani, kombe la mataifa bingwa Afrika. Nini ambacho kimejiri huko? Tunafahamu leo tu Ijumaa tarehe 13 ndiyo mashindano hayo au michuano hiyo inaanza kutimua vumbi kule nchini Algeria. Algeria akiwa kama mwenyeji wa michuano hiyo. Tukumbuke tu msimu uliopita bingwa mtetezi alikuwa Morocco, ndio alikuwa bingwa wa michuano hiyo ya CHAN, lakini safari hii kuna hatihati asiwepo kwa sababu tu Morocco wao wenyewe wamedai kwamba walikuwa wachukue ndege kutokea Morocco kupitia moja kwa moja mpaka Algeria, lakini ndege au safari za ndege kuanzia Morocco kuelekea Algeria hazipo. Kwa hiyo wao wamekataa kupita shortcut au wamekataa kuunganisha ndege, na taarifa hizo zilikuwa toka hapo awali. Lakini leo Januari 13 ndio rasmi michuano hiyo inakwenda kuanza. Ijumaa ya leo tutakwenda kushuhudia michuano mechi kadhaa ambazo tutakwenda kucheza Algeria dhidi ya Libya saa 4 usiku, lakini Jumamosi pia michezo kadhaa itakwenda kucheza. Kumbuka michezo yote inafanyika kule nchini Algeria. Ethiopia dhidi ya Msumbiji, lakini DRC Congo dhidi ya Uganda. Tukumbuke tu Uganda ndio timu ambayo ilimuondosha Tanzania kwenye mechi ya mwishoni kabisa. Ivory Coast dhidi ya Senegal. Lakini Jumapili ya tarehe 15 tutashuhudia timu nyingine tena zikienda kutafuta au kucheza michuano hii ya CHAN. Jumapili hiyo itakuwa ni Morocco dhidi ya Sudan, Morocco ambaye ni bingwa mtetezi wa msimu uliopita, Madagascar dhidi ya Ghana. Lakini Jumatatu nayo tarehe 16 tutakwenda kushuhudia mechi nyingine, Mali dhidi ya Angola, Cameroon dhidi ya Congo. Jumanne tarehe 17 kutakuwa na michezo tena mingine, Msumbiji dhidi ya Libya, lakini Algeria wenyewe dhidi ya Ethiopia. Jumatano tarehe 18 utakuwa ni mchezo wa DRC dhidi ya Ivory Coast, Senegal dhidi ya Uganda. Nani ambao watakwenda kushiriki kwenye fainali ya msimu huu? Nikukumbushe tu michuano hii ilitakiwa ichezwe mwaka 2022, lakini mwaka huu ndio rasmi hii Januari inakwenda kuchezwa michuano hiyo ya CHAN. Kumbuka tu hapo kwenye michuano ya CHAN Tanzania hatupo na wala hatushiriki. Je, tutaishuhudia Morocco ambaye ni bingwa mtetezi wa msimu uliopita akifanikiwa kushiriki michuano hiyo kama bingwa wa msimu uliopita, au bado ataendelea na msimamo wake au vigezo vyake vya kwamba hawezi kupita njia tofauti au hawezi kutumia usafiri wa kuunga ili tu kufika Algeria kwa ajili ya michuano hiyo? Nini ambacho kimeisibu Morocco ambaye ni bingwa mtetezi wa michuano hii ya CHAN kwa msimu uliopita? Hii ni Ayoma Media, endelea kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuwekea hapo kila siku. Jina langu ni Zaina Mohamed.